Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam Razalo Mambosasa amesema wanawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kukutwa na silaha kwenye vituo vya kupigia kura, wakati mtuhumiwa mmoja akikutwa na bastola aina ya Glock yenye risasi 14 na mwingine amekutwa akiwa na panga. Akizungumza na MCL Digital, Kamanda Mambosasa amesema watuhumiwa hao waliingia vituoni kama mawakala.
Eneo ambayo dosari zimejitokeza, kwa mfano kuna eneo moja ambayo mtu aliyejifanya ni wakala ameingia na barua ambayo haina picha, lakini alivyokuwa amekaa walimtilia shaka baada ya askari kufanya upekuzi. Walipompekua walimkuta na pistol aina ya Glock ikiwa na risasi 14. Jumla ya risasi ambazo zinapaswa kujazwa mle ni 15. Kwa hiyo wamemkuta na risasi 14, lakini silaha ile anasema naimiliki kihalali. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kumretain, anaendelea kuhojiwa, lakini atakwenda kupekuliwa ili tuangalie kama silaha ile anaimiliki kihalali. Lakini pia hata kama anaimiliki kihalali ametenda kosa kwa kuingia na silaha hiyo, kwanza kujifanya wakala, lakini kuingia na silaha katika maeneo hayo ya kupigia kura. Na mkumbuke chaguzi nyingine tumekuwa tunasema watu wenyewe ndio wanakuwa na silaha na wakija kuzitumia wanaanza kulaumu polisi. Wewe chukulia mtu aliyeingia yeye anajifanya wakala lakini na silaha. Silaha ile angeweza kuitumia ikamuumiza mtu yoyote, watu wangeungana pamoja kugeuza kibao kwamba ni askari wa polisi wamefanya tendo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba hakuna anayepata nafasi ya kutenda uhalifu alafu akaendelea kuwa salama ama kulisingizia jeshi ama kumsingizia mtu yoyote. Kwa hiyo tuko pamoja kufanya hivyo.
Hata hivyo, amewataka mawakala na wasimamizi wa vituo kuendelea kufanya kazi kwa kufuata sheria.
Iliyopo sasa inatakiwa iendelee ili tuhakikishe kwamba zoezi hili linafanyika na kumalizika salama. Swala la uchaguzi, tukumbuke kwamba sisi tuliopo hapa ni wadau tu wa kuwezesha wananchi watimize haki yao ya kikatiba ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo ninachoendelea kuomba ni kwamba hali ya ulinzi iendelee kuwa sawa, wasimamizi wafuate taratibu zilizowekwa na tume ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki ya msingi ya kumchagua kiongozi anayemtaka. Lakini pia kiongozi atakayeshinda iwe ni ridhaa ya wananchi wenyewe. Wananchi ndio wameamua kupitia sanduku la kura kumchagua aje awe kiongozi wao wa kuwakilisha ama bungeni ama katika baraza la madiwani. Kwa hiyo niseme tu tuko hapa kwa ajili ya kulihakikisha hilo, na niwahakikishie Watanzania kupitia kwenu kwamba kazi hii kwa jinsi tulivyojipanga itamalizika salama na hakutakuwa na dosari yoyote.
Vile vile kamanda amesema kiujumla hali ya uchaguzi ni shwari na hakuna vurugu zilizojitokeza tangu asubuhi.
Kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama kufuatia zoezi hili la uchaguzi wa jimbo la Ukonga kata ya pale Vingunguti na Mzizima inakwenda vizuri, maeneo yote yako salama. Kwa ujumla tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika bila dosari. Tumepangwa kwenye maeneo mbalimbali ya uchaguzi, vituo vyote vya uchaguzi kuna askari ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba kuna hali ya utulivu, lakini kuna hali ya usalama katika maeneo yote.